Ya makundi.
Blaza, mimi naomba Mungu kwenye makundi tupangiwe na Yanga.
Kwa nini unaomba Mungu?
Tupangiwe na Yanga. Utaona mwenyewe.
Nini kitatokea?
Ah, wewe utajua. Wewe utajua.
Mtachukua sita ama itakuwaje?
Ile timu blaza, hatukatae Simba ni ya kwetu sisi sote unavyotuona sisi. Na kila mtu, kwa mfano mimi naendaga hadi mikoani kuangalia Simba. Kuna watu hapa wanaongea na kuna watu wanapewa support na viongozi kwa ajili ya kwenda mikoani. Hiyo iko open kabisa. Kuna watu hapa wanaenda hata Zambia, watu wameenda free. Si ndio? Hadi tiketi wanalipiwa. Wakikuona unaongea hivi kwenye TV, hawana uchungu.
Kwa maana yake hawana uchungu
Sasa ataongea nini wakati anapewa, akimsema kiongozi vibaya, manake kesho haendi Zambia. Lakini sisi ambao tunatoa, kwa mfano mimi natokea Kawe, Makongo, nimekuja mpaka hapa.
kwenye mpira wa leo. Kwenye mpira wa leo shida ilikuwa nini?
Shida ya leo timu imecheza chini ya kiwango. Timu hiji sisi tunaenda Super Cup. Haya ni kama mazoezi blaza. Haya ni mazoezi. Tunaenda kwenye kombe kubwa Super Cup. Inatakiwa Simba ionyeshe kweli kwamba tunaenda kwenye Super Cup. Hasa kama Power Dynamos timu kubwa zipo, Ahly, Wydad, si ndio? Mamelodi, Express, au ndio natakiwa tusumbue hapa kwa hapa. Lakini sio Power Dynamos hawezi kutusumbua kwa kiwango hichi. Umeona mzee? Kwa hiyo waongeze tu bidii, kocha na kocha naye ajitathmini.
Performance ya golikipa wenu Ayubu.
Hamna kitu pale. Hamna kitu. Tumepigwa.
Kwa nini unasema
Tumepigwa. Mwaka jana Alisalimu alicheza fainali akadaka hadi penati. Atupeleka mpaka kwenye penati. Huyu kila goli, angalia tulivyofungwa Zambia. Magoli yalikuwa ni ya golikipa yale. Yule jamaa alipiga tu ngoja goli la pili, ngoja nijaribu.
bora Manula arudi?
Manula namba 1. Manula ndo namba 1.
Yaani kwa Tanzania lugha fupi, katika magolikipa wote yani Aishi Manula ana nafasi yake kubwa sana katika klabu ya Simba Sports Club.
Akirudi pale anaenda.
Sawa. Tukizungumzia mpira wa leo ni sawa, unaweza karibu kidogo ukatoa malalamiko kwa viungo, lakini hautoi malalamiko kwa viungo zaidi. Sana sana tutahitaji kukimbilia kwa nani? Kwa golikipa, kwa sababu pale yeye alikuwa amebaki peke yake. Alikuwa na uwezo, alikuwa anaona ile moment zote ambazo zinatokea pale uwanjani. Alikuwa na uwezo wa kukaa sehemu safi kabisa na akachukua taruki na sawa, na akajua anafanya kitu gani mali kwa nini kwa ule mpira, lakini amefanya uzembe, goli imepita lile pale. Kwa siku ya leo kabisa ni lawama tutamwachia kocha pia kutokana ana sababu zake mwenyewe ambayo ameshazipanga tayari. Huwezi kila mechi ukawa unamng'ang'ania Kibu Dennis, huwezi ukawa unamng'ang'ania Mtibazonkiza wakati kuna wachezaji wengine ambapo wapo nje na wanashindwa kuna nini kuwaingiza ndani akafanya kitu ambacho kinaonekana. Sawa? Waonyeshe kama Kennedy Juma wale pale leo ameingia, amegewa fursa, anacheza, unaona mpira mzuri kabisa, lakini kuna wengine wazuri zaidi.
Ushauri wako kwa viongozi wako?
Wabadilike. Waache ule uwanachama wa fedha, wabadilike. Tunahitaji ushindi, ushindi wa hali ya juu sana. Nashukuru.